Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko Azam Complex Chamazi na hapa tuko na winga wa kimataifa. Mimi napenda kumuita winga wa kimataifa kwa sababu ni winga ambaye katika wachezaji wazao amekuwa akifanya bora zaidi, ni Ayubu Lyanga. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko shwari?
Shwari.
Mbona hujachangamka? Mazoezi ya Dabo.
Nimechoka, nimekimbizwa.
Umekimbiza? Lakini si ndo mazoezi?
Ndo kupambana hiyo.
Unafurahia kazi yako?
Sasa kwa nini sifurahi na nipa kulai?
Ayubu, tuambie, kumekuwa na kupanda na kushuka kwako kwenye misimu hii mitatu ambayo umekuwa Azam FC. Changamoto ni nini?
Changamoto zinakuwa so kwamba mchezaji anapanda anashuka kwamba anapenda, no. Sometimes majeraha yanakuwa yanasumbua kwa sababu majeraha ambayo tunapata huwa yanatuweka nje kwa kipindi kirefu. Kama mimi nilipata majeraha mara mbili ambayo yameniweka sana nje. Kwa changamoto kidogo.
Changamoto ni majeraha. Lakini wewe unaona vipi sasa competition ya namba kwenye kikosi cha Azam kwenye nafasi ambayo unaicheza?
Competition ni kubwa sababu kila mmoja amekuja kupambana hapa. Kwa usipopambana hauwezi kupata kile kitu ambacho wewe unahitaji kwa malengo yako.
Nasikia Dabo ni kocha mkali?
Wewe unasikia?
Wewe tuambie sasa yuko
Hamna, yuko peace tu, sio mkali.
sio mkali sana.
Yeah.
Ukilinganisha na makocha ambao wamekuwa wakitumikia Azam FC na sasa hivi ambapo yuko Dabo, kocha gani kwako alikuwa ni mkali na unaona Dabo ni wakali?
Huyu ndo kidogo yupo tofauti.
Kwa namna sasa alivyo, inaonekana na inasemekana kwamba wachezaji mnamuogopa. Mnawezaje naye sasa kufanya naye kazi na kudeliver kile kitu ambacho yeye anawafundisha uwanjani?
Hamna, kocha siku zote haogopi, anaheshimiwa kwa sababu anaheshimiwa kwa kile kitu ambacho anakileta kwetu. Kwa hiyo ukimuogopa ina maana utakuwa sometimes huwezi kufanya kama vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo sisi tunamheshimu, sio kwamba tunamuogopa, no.
Kwenye mechi tano hizi za ligi ambazo mmecheza, watu hawajakuona sana, tunaweza tukasema hivyo. Sasa hivi tunaweza tukasema kwamba Ayubu yupo tayari kuelekea michezo mingine ambayo imesalia ya ligi kuu.
Yeah, nipo tayari kwa mechi yoyote ambayo iko mbele yetu. Yeah, sababu nipo kwa ajili ya kusaidia timu na mimi mwenyewe.
Mechi inayofuata ya ligi mnaenda kucheza na Yanga, moja kati ya timu ambayo imekuwa ni timu ambayo inapambana sana kuwa bingwa wa ligi kuu. Ugumu wa hii mechi huwa unaanziaga sehemu gani?
Ugumu upo kwa sababu ni mechi kubwa, kwa sababu hata sisi tumejipanga kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mechi kidogo inakuwa ngumu kwa sababu kila timu inakuwa imejiandaa kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa kupambana ili kuweza kupata matokeo, kwa sababu na sisi tupo kwa ajili ya kuchukua ubingwa.
Baada ya kukosa sasa Confederation, kutokuingia kwenye makundi, lakini pia kukosa ngao ya jamii, Azam mmejiandaaje sasa na ligi kuu pamoja na FA? Nafasi zenu vipi?
Nguvu zetu sasa hivi tumeziweka kwenye hayo mashindano ambayo yako mbele yetu. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuweza kukabiliana na kila changamoto, kwa sababu tayari tumeshatoka, tumejiandaa kwa hayo mashindano yaliyoko mbele yetu ili tuweze kurudi tena pale ambapo tunataka kufika.
Mnaenda kucheza na Yanga. Wakati Yanga anacheza na Azam kule Mkwakwani kwenye ngao ya jamii, wewe hukucheza, lakini umeona namna ambavyo Yanga imecheza kwenye mechi za ligi hizi tano. Kwenye mechi mbili waliweza kuwafunga timu ya KMC na nyingine ile wakapata mabao 10. Hii inawapa ukakasi gani, inawapa ugumu gani kujiandaa na mechi ya Yanga?
Kikubwa ni maandalizi, kwa sababu tushaona wapinzani wetu, kwa tunajiandaa ili kuweza kukabiliana nao. Mapungufu ambayo yalionekana hata katika huo mchezo tuliocheza nao na hata wenyewe walivyocheza hizo mechi, vyote tunaenda kufanyia kazi. Ndio maana kocha wetu yupo kwa ajili ya ku clear mapungufu ambayo yameonekana.
Usajili wa Young Africans sasa hivi wanacheza nafasi ya winga. Winga anaenda kukutana na namba 3.
Au anaenda kukutana na namba 2. Unamzungumziaje mchezaji Yao Kouassi ambaye kwa sasa anaonekana akifanya vizuri zaidi na kikosi cha Young Africans?
Ni mchezaji mzuri. Kila mtu anamuona ni mchezaji mzuri, lakini ikifika wakati ambao unaenda kushindana na mtu, basi wewe mwenyewe inabidi pia uwe umejipanga. Kwa hiyo sisi tumejipanga ili kuweza kukabiliana na timu yote, sio mchezaji mmoja. Yeah. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kukabiliana na timu ili iweze kupata pointi 3.
Kuna mazoezi binafsi ambayo huwa mnayafanyaga, ni tofauti na haya ya dabo, mnayafanyaga mkiwa mnaona mnaenda kucheza na timu kubwa kama Simba na Yanga? Na mnaambiwa mnakamia sana Yanga na Simba, yani mkicheza na Yanga na Simba mnakamia.
Mazoezi yapi? Tupo kwa ajili ya kukamia. Sisi tupo kwa ajili ya kukamia. Sisi tupo kwenye malengo yetu, tumekuja kwa ajili ya kufanya malengo yetu. Kwa hiyo sisi tupo kwenye malengo ya kupata alama 3. Kwa hatujaja kumkamia mtu yoyote au timu yoyote. Sisi tupo kwa ajili ya kupambana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.